Watu wamebadilisha Biblia, wameandika Biblia zao. Biblia inasema ya kwamba au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu?
Ndio.
Ina maana kumbe tafsiri ya hekalu ni kitu ambacho kinabeba kitu kitakatifu ndani yake, ambapo ndani yake kuna ibada.
Ndio.
Hekalu ni jengo, ina maana mwili ni jengo la Mungu, na Mungu anakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Ina maana ikiwa mwili ukiwa mchafu, na roho ni chafu pia.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siwezi nikakuletea wewe glasi ya maji ya kunywa, nje ni chafu, halafu nikakuaminisha kwamba maji yake ndani ni masafi. Hauwezi ukanywa.
Haiwezekani. Ndio.
Hauwezi ukanywa.
Ndio.
Hauwezi ukanywa.
Ndio.
Kuna namna tunaitazama dunia, kuna namna tunawatazama waimba kwaya, kuna namna tunawatazama wachungaji, lakini nje wamevaa suti, wamevaa magauni marefu, wanaimba Baba yetu, lakini ndani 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 ni mifupa mikavu. Wamekuwa kama makaburi yaliyopambwa kwa nje, yamewekwa vigae, mafundi wakajenga, wakaweka na msalaba, wakasema tumlaze mahali pema peponi, wakampangia Mungu ya kwamba Mungu huyu tulimpenda, mweke mahali pema peponi. Nataka nikwambie, aliyekufa katika dhambi halali pema peponi, analala pema pabaya, halali pema peponi. Na nataka niwaambie wachungaji, mapadri, mashehe, mnaompangia Mungu mahali pa kumweka mnywa pombe, yani mnadhani Mungu anaongwa rushwa ya kwamba leta shilingi 50,000 tumwombee ahamishwe makao. Aliyekufa katika ulevi hawezi kukaa mahali pasafi pa Mungu. Kuna mahali anapopastahili. Sikiliza injili iokoayo, maana naona umesaliwa na siku mbili utakufa, wiki mbili utakufa. Usipoamini habari hizi, hata malaika akija hautamwamini. Habari za Yesu wa Nazareti, habari za mkombozi Yesu.
Amen.